Leo nataka nikwambie jambo, mtu wa Mungu, ambalo inawezekana hujui, lakini linaenda kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema hivi kwamba tangu siku ya Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwamba sasa hivi haihitaji uanze kuchoka choka ovyo, haihitaji kuanza kukata tamaa mapema, haihitaji kuwa ni mtu ambaye unaogopa ogopa. Kumbuka hapa duniani ukianza kutengeneza nguvu, ukianza kutengeneza maisha bila hofu na mashaka, ndipo utakapoweza kumwona Bwana, ndipo utakapoweza kutengeneza maisha ya furaha. Watu wengi, asilimia kubwa hapa duniani, tunaishi maisha ya mashaka, hofu, wasiwasi, kukata tamaa, kulogwa, kupitia hali ngumu za kimaisha. Ni kwa sababu tunatembea kwa mashaka, tunatembea kwa hofu, tunatembea kwa kuogopa. Hatujui tunayemsimamia, hatujui nguvu alionayo Yesu, hatuamini amini. Kwa hiyo tunatembea bila uhakika. Lakini leo nataka nikwambie, the way unavyozidi kuwa na mashaka ni the way unazidi kufungua milango kwa adui. The way unavyozidi kuwa na hofu ni the way unazidi kumfanya adui azidi kuteka na kutawala maisha yako. Kumbuka, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ili uweze kumshinda adui, lazima utafute nguvu. Ili uweze kustawi na kufanikiwa, nguvu ipo, ni Yesu Kristo. Wewe unachotakiwa ni kuamini na kujiachilia kwa Yesu, alafu na kutoogopa jambo lolote na kutoona shaka. Maana Petro alipoona shaka moyoni mwake akaanza kuzama. Watu wengi tunazama kwenye matatizo, watu wengi tunazama kwenye magonjwa, watu wengi tunazama kwenye hali ngumu ya kimaisha kwa sababu ya hofu. Hatumwamini Mungu 100%, ila tunatembea kwa mashaka na akili zetu wenyewe. Lakini leo ukibadilisha mindset, ukaanza kumwamini Mungu 100%, akili yako ikaongozwa na Mungu, nguvu zako zote ukasimama ukamtegemea Mungu na usiogope. Nakupa uhakika hapa duniani utateka ufalme wa Mungu, utastawi na kufanikiwa hapa duniani na utaandamwa na mambo mazuri hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.